Tarajiwa na wengi kujibu maswali haya kuhusiana na matokeo ya Jumapili. Kocha mkuu Antoine Hey hakuwa miongoni mwa msafara wa leo pamoja na naibu wake kocha Kemal Helat. Kisa na maana pengine kuacha joto la lawama kupungua kabla ya kurejea nchini. Maswali mengi yaliulizwa pasi na majibu. Fauku ya hayo, sisi hapa KTN hatukukata tamaa katika azimio letu la kutaka kujua hatima ya kocha mkuu Antoine Hey, hususan iwapo ataendelea na ukufunzi au la.
Antoine Hey is the coach of Harambee Stars. He's the coach of Harambee Stars. We had a meeting with the captain and the deputy captain and the technical bench, and are looking forward to the team going back into camp on the 27th.
Kasuve pia alikiri kwamba Harambee Stars haikucheza kama ilivyopangiwa.
We were satisfied with what they tried to do. We had a game plan which never worked.
Na kama ada, wakati wowote timu imedorora, bila shaka vijisababu hutolewa.
The guys of the Mozambique Federation walitupitisha njia ambao tulifika uwanjani baada ya 45 minutes.
In the first 15 minutes, Mariga was called about 8 fouls. He would not be able to lift the ball, and that really killed our game.
Half time our players, maji ambao tulikuwa tumewabebea was in the other changing room. Tukapelekwa kwenye changing room nyingine ambayo wale players wangeweza kukaa, it's only 6.
Sasa timu hii imevunja kambi hadi tarehe 27 wakati itakaporejea kunoa makali yake, wakitarajia mechi dhidi ya Nigeria hapa nyumbani na Tunisia ugenini.